Makosa ni mengi ambayo yanazidi kujirudia katika upande wa timu ya Simba Sport Club, ambao leo tumeweza kushuhudia mchezo ambao umeweza kupigwa Simba Sport pamoja na Esperance Tunisi ambao umeweza kupigwa huko Tunisia baada ya kuibuka na ushindi wa goli moja Esperance Tunisi. Kuna makosa matano ambayo Simba wanazidi kuyafanya katika safu yao ya ulinzi, lakini pia katika safu yao ya ushambuliaji. Sasa je, alaumiwe nani? Aweze kulaumiwa Soa kwa maana ameweza kupata nafasi ya kwanza, nafasi ambayo ameshindwa kuitumia vyema, kwa maana ile nafasi ilikuwa ni ya wazi, alikuwa na uwezo wa kugeuza goli na goli lile huenda wangeweza kupata ushindi, ama goli lile ambalo wameweza kulipata huenda lingeweza kuwapa pointi kati ya pointi moja au pointi tatu zaidi kuweza kuzichukua, lakini pia wapinzani na kuwakata nguvu kabisa. Lakini huenda tukaweza tukamlaumu pia Shomari Kapombe. Je, kwa sasa hivi tuweze kukiri kwamba umri umeenda? Makosa ambayo anazidi kuyafanya Shomari Kapombe inadhihirisha kabisa kwamba kwa sasa hivi anahitaji mbadala, aweze kupata mbadala mwingine. Lakini tunaweza tukamsifu bwana mdogo ambaye ni Kibabage katika upande wake, yeye kaweza kwamba kaweza kufanya kazi nzuri sana. Hakuna malalamiko yoyote ambayo mtu yoyote amekuja kuanza kuongelea vibaya kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukionyesha Kibabage ambaye ni Nickson Kibabage. Ameweza kutokea Singida Black Stars na ameweza kujiunga na Simba baada ya kuachana na Young Africans hapo kipindi cha nyuma. Lakini upande wa Shomari Kapombe leo ameweza kuonyesha udhaifu mkubwa sana. Nimeweza kuambia kwamba kuna mambo matano. Mambo gani matano ambayo tunakuja kuyazungumzia? Kiukweli ukiangalia safu ya Simba ama ukiangalia, nadhani tuongelee katika ujumla wa timu kwamba ukiangalia Simba Sport Club kwa sasa hivi ni kama kwamba wachezaji ambao wanaonyesha kabisa kwamba kujituma kwao kumeweza kupungua, kwa maana ile kujitoa kwa mchezaji mmoja binafsi. Tukimzungumzia bwana mdogo ambaye ni Ibrahim Morris, kwa sasa hivi ni kati ya wachezaji ambao wanaofanya vizuri sana, ni mtu ambaye anayejituma. Nadhani kuna msemo mmoja ambao ulishawahi kusemwa na kocha wa Taifa Stars, kuna nadhani alikuwa ni Morocco. Morocco I mean kwamba aliweza kutoa kauli moja kwamba tunamzungumzia mtu kama Sopu. Sopu alikuwa ni mtu ambaye anajitoa katika timu ya taifa, lakini wenzie walikuwa wanamwangusha. Sasa upande wa Simba nadhani matokeo ambayo wameweza kuyapata Simba Sport Club ni matokeo ni mabaya sana katika upande wao. Mechi ambao walikuwa wanaitegemea kwamba wangeenda kuvuna alama tatu ili na wao waweze kukaa katika kwenye msimamo ambao wenye afadhali ama msimamo ambao ungekuwa unawapa matumaini, lakini matumaini yao yameenda.